Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Kumba babake. Mara sita mfululizo unagawa utamu. Unaanza ndo unakaa chini unaanza kujiita wewe ni mtani wa Yanga, wewe ni mpinzani namba moja Tanzania wa Yanga. Wewe jiite wewe ni kibonde namba moja wa Yanga. Yaani saizi Simba inatakiwa waanze kujiita kwamba mimi Simba saizi ni kibonde namba moja wa Yanga kwa sababu nimeshagawa utamu mara sita mfululizo. Umegawa utamu mara sita mfululizo. Hey, hey, hey. Hata mimi naumia. Hata mimi naumia kuona Simbilisi ananigawia utamu mara sita mfululizo. Mara sita. 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oya, shabiki wa Simba saizi alipo sidhani jamani, kama unakaa na shabiki wa Simba yoyote yule, kesho asubuhi ikifika saa 12 unaona hajaamka, subiri mpaka saa 4. Ukiona saa 4 hajaamka, nenda ukamgongee mlango, asije akawa amepitiliza. Wana Yanga, ngoja kwanza tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Eti makombe kama mlima, mlima Kilimanjaro, huwezi pata ukiwa Simba, labda uje huku Yanga. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, amependwa na Pacome, amependwa na Pacome. Jamani mkia nyuma, jamani mkia nyuma, amegawa utamu mara sita. Jamani, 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 nyinyi mashabiki wa Simba hivi mnapataje nguvu ya kubishana na Yanga? Mimi ningekuwa shabiki wa Simba ningeshajinyonga. Ningeshajinyonga mimi ningekuwa shabiki wa Makolo. Kitambo tu ningeshajinyonga. Maana mnazalilika. Tumeshawacheka hadi tumechoka sasa, tunacheka ili iweje? Mnapoteza ladha. Yani saa hizi Simba tumeipelekea moto hadi utamu wote umeisha. Simba saa hizi hawana utamu. Leo yenyewe mara ya sita tumewapiga mfululizo, tumewatia ndimu, tumewatia tomato, tumewatia chumvi, ndo kidogo utamu umeanza kuja. Simba saizi wamepoteza radha, hawana utamu. Hii mara sita mfululizo mnagongwa, mnasema eti oh, bado mnajenga timu. Mara sita, sikisi. Hey, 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 hey. We toka hapa. Naongea na mashabiki wa Simba. Haya. Mechi ya leo bwana, sisi kama Yanga, ngoja kwanza kwanza hawa makolo saizi wanaitwa Gundu, Gundulile, Gundu Gundu, Gundu FC. Kwa sababu gani? Clatous Chota Chama kipindi kile yuko kwenye makolo, amekaa misimu mitatu sijui minne hajabeba kombe, alikuwa anaishia kuvaa medali nazo za mchongo. Mohamed Hussein ametoka kula, amekuja Yanga, ameanza kubeba makombe. Yani hapo saizi kwenye moyo wa Mohamed Hussein unasema hivi, Lola Best, nishagundua furaha yangu ni Yanga. Ni ule nilikuwa nakonda nakonda, ila huku furaha yangu ni Yanga. Jamani, yani mimi hadi nachoka. Sijui saizi ni wakele vipi hawa makolo, maana wamekosa yani nashindwa hata nianze wapi nimalizie wapi, kwa sababu hawana upinzani. Utamu wanagawa tu kila kukicha. Si bora watu badilishia hata Azam kidogo, at least Azam anaweza kaleta competition mbele ya Yanga. Wewe kolo jitu zima unagawa utamu mara sita mfululizo, hata kidogo. Yani hamjishituki eti nyinyi Simba yani hamjishituki kwamba nyinyi mmekuwa warahisi, yani bado mna matumaini. Yani nashindwa kuwaelewa. That is Simbirisi is very poor mbele ya Yanga, hadi naongea kimombo.
Ila mara sita nyingi. Kugawa utamu mara sita ni oya kufungwa mara sita. Mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, mara tano, mara sita. Mara sita ni nyingi jamani. Inatakiwa mechi inayokuja Simba tuwape tu hata washinde. Wakishindwa kutufunga tunatakiwa tujifunge. Mara sita ni nyingi jamani. Ally Kamwe juzi alisema hivi, sisi msimu huu kila timu itakayokuja mbele yetu tutakuwa tunapiga kichwani, tunapiga kichwani. Kasemaji kama Kolo kakaanza eti ho, wanataka kichwa gani? Wanataka kichwa gani? Tukasema hivi, nyinyi leteni kichwa chochote kile, sisi kama Yanga tutapiga hapo hapo kwenye kichwa. Haya, mmeona maana ya kupiga kichwani? Eti mwenye miogo ale, mwenye karanga ale, mwenye nini ale. Mmeona haya, hizo karanga zinaenda kufanya kazi gani? Sisi Yanga tumewapiga kichwani, yani tunawaonyesha kwamba nyinyi simbilisi mbele ya Yanga hamna chochote. Kwanza Simba ndo timu pekee inayoongoza kwa kufungwa na Yanga katika hii dunia. Anayebisha aseme nyoko, anayebisha anyoshe mkono hapo kudadadeki, ni mwite Pacome ampelekee moto. Kuba babake, nyinyi Simba mnashenyentwa na mzee Mpili, mnashenyentwa na wana Yanga, mnashenyentwa na Pacome, mnashenyentwa na mzee Magoma mara sita. Yaani saizi hata kama nikiwa na hesabu hela nikianza 100, 200, 300, 400, 500, 600. Namkumbuka Simba. Jamani majirani nyinyi mnisamee tu, acha nigeuke kuwa chizi. Kitu linagawa utamu mara sita, mara sikisi. Mama nakufa. Huku baba babake. Mishabiki ya Simba basi hapo ilipo inaumia, inateseka. Oya wana Yanga, tupige magoti chini tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana hii mitoto hii, mimi nafurahi sana kuona mishabiki ya Simba inapitia mateso na manyanyaso. Yaani mimi furaha yangu mimi ni kuona hawa mikia nyuma, hawa mikia nyuma FC, hawa wanaitwa mikia nyuma FC, ni kuwaona wanapitia matatizo na magumu katika mpira. Ndo furaha yetu sisi Yanga. Hata kama tumewafunga mara sita kubaba babake na mara ya saba tutawashenyenta tu nyinyi makolo. Mnadhani tutawahurumia? Hata mliani. Yaani sisi Yanga furaha yetu ni kuona nyinyi Simba aka Simba ambao hamna mikia mnapitia matatizo, mnapitia, yani mnakonda. Ndio maana mimi nilikuwa naombea ligi ianze. Nilikuwa naombea ligi ianze kwa sababu mashabiki wa Simba huku mtaani wameshaanza kunenepa ovyo ovyo. Ligi imeanza sasa. Angalia saizi jana unakuta mashabiki ya Simba ilikuwa na kilo 50, ilikuwa na kilo 200. Saizi ukienda kulipima lishabiki la Simba utasikia lina kilo 20. Jamani, jamani, la mara sita hapana we. Wewe unagawa utamu mara sita. Kubaba babake. Jamani, hadi nimechoka kuongea. Utamu mara sita. Mara 6 unagawa utamu tu afu bado hujishituki. Fukuza wachezaji wote, timua benchi la ufundi. Jamani, ila mimi niwaambie ukweli, kikosi cha leo wakati kinatoka cha Yanga pa, kwa kweli nilikuwa na hofia Pacome pengine asicheze, lakini Pacome nimemwona ndani, nikasema Pacome, nashuka chini, nashuka, nikaona Andambwile, mama mama mama, nililia, nilikuwa nalalamika, nilikuwa nasema huyu kocha vipi amemwanzisha Andambwile, ina maana Musa Bala Conte hayupo. Oya, mimi leo yani kocha sijamuelewa hapo tu kwa kumwanzisha Andambwile, hapo tu ndo sijamuelewa. Yaani sijui hadi yani jamani, hivi ni mimi tu au na nyinyi huko mmepitia hayo matatizo? Ni mimi tu au ni nyinyi huko? Ni nyinyi tu au yani mimi sielewi kwa sababu kikosi nakisoma pale Andambwile Yaani nimejilaumu, nilikuwa naomba Andabwile hata afanyiwe sabu, lakini kocha akamng'ang'ania Andabwile mpaka dakika za 90. Jamani, mimi mpira akigusa Andabwile moyo ulikuwa unauma. Jamani, Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Yaani saizi ukimshika shabiki wa Simba shati, ukimshika hivi utasikia nani kashika nywele zangu? Yaani saizi inatakiwa tukiwa tunaenda kucheza na Simba inatakiwa tuwe tunampa hata magoli mawili, yaani awe anaongoza magoli mawili. Yaani saizi tukiwa tunaenda kucheza na Simba inatakiwa tuwe tunampa goli mbili kama kwenye PS. Ndio tunaanza kucheza naye. Watu mnaochezaga PS, ukicheza na kibonde si unampaga kwanza goli mbili au tatu. Ndio inatakiwa Simba tuwe tunamfanyia hivyo, tunampa goli mbili alafu ndo tunaanza kucheza naye. Yaani tukiwa tunaanza kucheza na Simba awe anaongoza goli mbili, sisi Yanga tukiwa tuko bado na bado tutamshenyenta. Mama nakufa hui. Kolo amegawa utamu mara sita mfululizo. Jamani wana Yanga, mimi sina la nyongeza, mimi ngoja nilale. Kuanzia leo naitwa SIXTONNYTZ aka Bwana wa Simba, niliyemshenyenta Simba mara tano, mara sita mfululizo. Saizi nikiliona tu lishabiki la Simba nakumbuka mara sita mfululizo. Kumbe baba babake. Jamani, ngoja nikate video inatosha, wasije wakaniloga. Jamani, jamani, Mungu Baba nisamehe kwa kuwacheka amakolo.